Ni mvutano wa kesi ya Dr. Wilbrod Slaa ikiwa inaendelea hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na hii ni baada tu ya kuhamishwa kutoka katika mahakama kuu ya Tanzania na kurudi hapa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu. Nini kimeendelea katika kesi hiyo? Tumezungumza na wakili anayesimamia kesi hiyo. Naitwa Grace Kuni, niko na Dennis Mtima.
31 ya mwezi Januari mwaka 2025 tumeitwa hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuhusiana na shauri la jinai namba 993 la mwaka 2025 ambalo limefunguliwa na Jamhuri dhidi ya Wilbrod Peter Slaa ambaye ni mteja wetu. Na wito huo unatokana, kama mtakavyokumbuka, na amri iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam siku ya jana tarehe 30 Januari mwaka 2025 mbele ya Mheshimiwa Jaji Arnold Kirekiano kwenye shauri la maombi madogo ya jinai namba 1688. Amri ambayo ilikuwa inaielekeza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ifanye haraka kutoa uamuzi unaohusiana na pingamizi ambalo Dr. Wilbrod Peter Slaa ameliweka kuhusu uhalali wa mashtaka yanayomkabili kwenye mahakama hii pamoja na mwenendo wake wote. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Stephen Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara kwa kutangazia umma kwamba Chama cha Mapinduzi kipo radhi kufanya maridhiano na mtu yoyote yule, maridhiano. Kwa hiyo wamefungua milango kwa ajili ya maridhiano. Nayasema haya kama utangulizi kwa sababu inaonekana njia za kimahakama na za kisheria zitashindikana hapa kupata haki ya Dr. Slaa. Kwa hiyo inahitajika njia zingine. Tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza, lakini inaonekana kabisa kuna jitihada za makusudi kukwamisha haki. Sasa njia pekee iliyobaki, kwa sababu CCM ameuhakikishia umma wako tayari kufanya maridhiano na Mtanzania yoyote, sio vyama vya siasa, Mtanzania yoyote. Tunadhani njia ya maridhiano inaweza ikahitajika pia kwenye mazingira tulionayo. Sasa nirudi kwenye msingi wa yaliyojiri leo mahakamani. Tumefika mahakamani, mawakili wa serikali wameiambia Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwamba wameweka kusudio la kukata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyotolewa jana na Mahakama Kuu ya Tanzania. Na kwa maana hiyo wanamtaka Mheshimiwa Hakimu asisome uamuzi ambao alipanga kuusoma, lakini pia asifanye jambo lolote lile kwa sababu hana tena mamlaka mpaka Mahakama ya Rufani ya Tanzania itakapokuja kusikiliza hiyo rufaa yao kama wataifungua, na nadhani itakuwa si chini ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo utaona kabisa matumizi mabaya ya sheria yanavyotumiwa vizuri hapo, ingawa katiba yetu chini ya ibara ya 59 B kubwa ibara ndogo ya 4B imemkataza mkurugenzi wa mashtaka kutumia sheria kwa namna ya kukomoa watu. Kwa hiyo baada ya mabishano ya kisheria ya muda mrefu kidogo, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeamua kuahirisha shauri la Dr. Slaa kwa muda wa masaa mawili kuanzia saa 7 kasorobo mpaka saa 9 kasorobo itakapokuja kutoa uamuzi kama ina mamlaka ya kuendelea kutoa uamuzi kuhusu uhalali wa mashtaka ya Dr. Slaa kama ilivyokuwa imepangwa na kuamuliwa na Mahakama Kuu, au haina hayo mamlaka kwa sababu Jamhuri wamekata rufaa dhidi ya maamuzi ya Mahakama Kuu yaliyotolewa jana. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa, kwa sababu sheria inaonekana hapa ipo kwa ajili ya kukomoa watu, sisi tutatumia maridhiano ikibidi, na ninamuomba Mheshimiwa Wasira tutakapomfuata kwa ajili ya maridhiano yoyote yale atufungulie milango, kwa sababu tuko tayari. Hii nchi ni yetu wote, na itakuwa uhuru wetu utakuwa una maana sana kama Watanzania wenzetu wote watakuwa huru na wataishi kwa furaha. Ninaamini kabisa kwamba pamoja na kwamba njia za kisheria zitashindikana, maridhiano hayawezi kushindwa, kwa sababu kuna 4R. Kumbuke 4R huwa zinatumika kwenye mazingira kama haya, na mimi tutatumia vizuri mazingira hayo ya 4R ambayo yamewekwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nadhani kwa kifupi ni hayo. Kwa hiyo umma uendelee kusubiri maamuzi ya mahakama, ambapo tutarudi saa 9 kasorobo kwa ajili sasa ya kujua Dr. Slaa hatima yake ni nini. Lakini kabla sijamaliza, ni muhimu pia ifahamike katika mwendelezo ule ule wa matumizi mabaya ya sheria kukandamiza haki, Dr. Slaa leo hajaletwa mahakamani, na sababu tumeambiwa magari ni mabovu. Kwa mshangao wangu mkubwa sana, Rais anafanya jitihada kubwa kununua vifaa kwenye majeshi yetu ya ulinzi na usalama. Tumeona polisi wana magari mapya, wangeazima hata yale ya polisi Kumleta Dr. Slaa hapa ili aje ashuhudie kile ambacho anatakiwa akipate. Lakini muhimu pia ikafahamika jamani, hata kama Dr. Slaa hataachiwa, basi awepo awe anayaona yale ambayo anafanyiwa. Ni aibu kwa mahakama ya Tanzania ambayo inajinasibu kwa kufanya maboresho makubwa sana hasa ya kiteknolojia, kutoa amri ya mshtakiwa aletwe mahakamani akashindwa kuletwa mahakamani kwa sababu serikali haina gari, jeshi la magereza halina gari la kumleta mshtakiwa. Na ni aibu vile pia kwamba huwezi kumweka mtu mahabusu wakati huna uhakika wa kumleta mahakamani kwa sababu huna magari. Kwa hiyo tunayasema haya kwa lengo la kujenga. Kama kuna wenzetu watakuwa wanaona raha, wanaona ni amani, wanaona ni furaha sana kwa baadhi ya wenzetu, kwa sababu tumetofautiana nao mitazamo, kukaa gerezani kwa kisingizio kwamba wana mashtaka ya uongo, itakuwa ni jambo baya sana. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, kwa sasa hayo ndiyo yaliyojiri hapa mahakamani Kisutu, na tunaendelea kusubiria mpaka huo muda ambao mahakama imesema itatuita tena saa 9 kasorobo.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.